Kapo ya Diamond Platnumz na Wema Sepetu ambao kwa sasa ni maex bado inaendelea kushindanishwa huko mtandaoni na story kadha kadha juu yao bado zinazidi kuongezeka, japokuwa tayari walishapata tuzo kuwa moja ya maex bora kabisa ambao wanaendeleza mawasiliano yao vizuri ama mahusiano yao yako vizuri. Of course sio mahusiano ya kimapenzi, lakini kama unavyofahamu most of the exes yani wanakuwa ni kama na bifu fulani hivi amazing, yani kwamba pale mnapoachana basi mnakuwa mwachani vizuri, badala yake kila mmoja yupo huku lakini anaumia kwa ajili ya mwenzake, alafu vijembe kila kukicha. Lakini kwa Wema Sepetu pamoja na Diamond Platnumz imekuwa ni tofauti, na ndio maana hata leo hii ukija ukamuuliza mtu fulani kwamba kati ya Diamond Platnumz na maex zake wote unatamani arudiane na ex yupi, wengi sana kura zitaangukia kwa Wema Sepetu. Ndio maana hata ule usiku wa Mahaba Ndindindi tuliweza kuona namna ambavyo ameweza kupokea tuzo. Yes, Diamond Platnumz na Wema Sepetu kuwa miongoni mwa kapo ama maex bora zaidi ambao hawakuwahi kutokea. Na Diamond Platnumz alipopewa mic na kuzungumza chochote kile, alichokifanya ni alisema kwamba tunapokuwa tunapendana tukae kwa amani. Hii ina maana gani? Ina maana Diamond Platnumz na Wema Sepetu walikuwa na amani mpaka wamekuja kuachana, ni wale wa kuachana tukiwa bado tunapendana, lakini hakukuwa na ugomvi, ilibidi tu kila mmoja achukue 50 zake kutokana na sababu moja mbili tatu, na inapendeza kweli kweli. Lakini asilimia kubwa ya mahusiano huwa yanakatika kukiwa na bifu kubwa na zito, kiasi kwamba hata baada ya pale hakuna tena mawasiliano yanayoendelea. Either uwe ni mtu pamoja na either muwe ni ma co-parents ama ni wa kawaida tu mmeachana bila watoto, mara nyingi sana mawasiliano hayako vizuri. Ndio maana mtu umeona ameachana na baba wa watoto wake, alafu baadaye anaenda mahakamani kudai nini? Pesa za matumizi. Sasa kama mliachana vizuri na kila mmoja anajua umuhimu wa mwenzake kwamba pale kuna damu yangu, kwa nini hayo mambo yafike hadi mahakamani? And you can see miongoni mwa kapo ambazo kweli kabisa zimetulia bila maneno ni huyu Wema Sepetu na Diamond. Lakini ukija kwa Hamisa Mobetto tayari kulikuwa na maneno kule. Ukija kwa Tanasha Donna ndo kabisa. Kwa Zari ndo hivyo, japokuwa naye ana vinyota nyota fulani vya kuzungumzwa vizuri ukweni, lakini ndo hivyo maneno yalikuwa mengi sana, hakuondoka vizuri Zari, akaposti ile wajeusi na maneno mengi kweli kweli. Lakini hadi leo hii Wema Sepetu je kusema kwamba aliwahi kugombana na Diamond sehemu yoyote ile, ukitaka kuchunguza kwamba sababu zao ni zipi. Kwa hiyo Juma Lokole naye ameingilia hiyo issue, anakuambia je, ni kweli Diamond Platnumz na Wema Sepetu ndio maex wanaoishi bila kupigana vijembe? Je, ni kweli? Unakumbuka siku ambayo Wema Sepetu amemzungumzia Diamond, alizungumza sio direct kivile, lakini watu wakasema huyu amemisi penzi la Diamond. Inakuwaje mtu umisiwe kupigwa? Anakuambia anajisikiaga raha sana anavyochezea kipigo kutoka kwa boyfriend wake. Yani kwake inakuwa ni kama malavidavi hivi, wala sio kwamba ni sasa watu wakasema mbona mtu ambaye alimkungutaga kipindi kile na story ikawa kubwa sana ni Diamond Platnumz, lakini tukamwona naye Diamond Platnumz anasema amemisi huba la nani? La Wema Sepetu na issue nyingine kama hizo. Kwa wawili hawa walipata tuzo siku ile wa Mahaba Ndindindi, na ni maex ambao wanapendwa zaidi kwa sababu pale tu walipokuwa wanatajwa, yani pale walipokuwa tu wanatajwa maex bora ni yani kwamba vile tulivyokuwa wanashindanishwa kwamba kwanza aliwekwa Diamond Platnumz na Zari, akawekwa sijui Diamond Platnumz na Wema Sepetu, akawekwa na nani Vanessa Mdee na Jux, akawekwa Aunty Ezekiel na Mose Iyobo, akawekwa JD na Gardner Diabash, lakini kura ziliangukia kwa Diamond Platnumz na Wema. Sasa ukija kwenye comment huku mara baada tu ya Juma Lokole kusema hivyo kwamba alivyouliza swali na kusema je, ni maex ambao wanaishi bila kupigana vijembe ama waliachana kwa amani kama vile ambavyo alivyosema yeye mwenyewe Diamond Platnumz kwamba mnapokuwa mnapendana basi mkae kwa amani, kwa sababu huwezi jua kesho na kesho kutwa mmeachana litatokea kitu gani. Kwa hapo huyo pale comment akasema hamna kitu napenda kama kuachana na mtu kwa amani bila vijembe wala matusi, lakini nimeachana na mtoto wa mtu juzi, kanijia na vigoma kaja kunisuta kabisa, mie nimekoma kudeti na wanaume wa Vingunguti. Kwa hiyo kwa upande wake amezungumza hivyo kwa maana kwamba anapendaga sana kuishi na mtu kwa amani na kuachana na mtu kwa amani, lakini sasa ameshangaa kwamba ameachana na mtoto wa mtu juzi alafu huyo binti amemjia na vigoma. And of course mara nyingi sana wanawake wa Uswahilini wanakuwaga na haya mambo. Anyway, ukija kwa upande mwingine wanasema sema sasa hivi Wema amechoka Kutumiwa na watu. Angekuwepo kwenye hiyo shughuli ingetrendi sana, ila sasa hivi ameingia akili kuwa mnamtumia, mnapata pesa nyie, yeye anaambulia patupu. Tatizo lenu hamjui kula na kipofu. Kwa ndio hivyo watu wengi sana kwa wanasema Wema Sepetu anatumiwa na hamna faida yoyote. Na watu wengi sana walianza kuchezesha kwa sababu hii competition ilianza hata kabla ya Mahaba Ndindindi. Nakumbuka Wasafi waliweka hiyo listi na kura nyingi sana ziliangukia kwa Wema Sepetu na Diamond. Na hata siku ile ile pia walivyojaribu kuuliza kwa mara nyingine, kura nyingi tena zikaangukia kwa Wema Sepetu na Diamond Platnumz. Kwa hiyo issue nzima ikawa ndo hivyo hivyo. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba sema Wema ana akili nyingi sana, unaona. Kwa wote wanamsifia Wema kwa sababu wanaamini kwamba angeenda pale kweli ingekuwa ni hivyo. Kwa hiyo akaona tu bora nijikalie zangu pembeni kabisa, sababu najua ita trend, alafu kule ndo kuna na Aristote kule hivyo. Kwa hiyo baada ya kutrend issue ya Zuchu sasa nitaanza kuongelewa mimi. Kwa hiyo kaka zake pembeni, japokuwa Diamond Platnumz alimpa special invitation kabisa, akasema madam mwenye roho yake nzuri kwamba naye atakuwepo, na watu akasema la, Wema atakuwepo. Kwa wengi sana walikuwa excited kutaka kumuona Wema, lakini haikuwa hivyo ambavyo walitarajia. Ukija huku huyu hapa alicomment akasema kinachouma zaidi ni hapo eti Mondi anasikitika. Reaction ya Mondi ilivyokuwa inatangazwa pale Max Bora ni 1 2 3 ni kama da, anaona jamani jambo gani kama kuaibishana fulani, kwa anasikitika hivi. Na hata ilivyotajwa Wema Sepetu pamoja na Diamond alinyanyuka tu, lakini unamuona hivyo, japokuwa wengine wanasema mlipanga kabisa kwamba itakuja kutokea, alafu hapo unajifanya kama hujui vile. Huyu hapa alikuja akasema mimi natamani hata warudiane, yani napenda sana kapo yao. Mwingine akasema it's because kids are not involved, they don't have anything to fight over. Anamaanisha kwamba ni kwa sababu hakuna watoto. Laiti kama kungekuwa na watoto kesi ingekuwa kila siku, kwa sababu kesi ya Zari na Diamond is all about kid. Kesi ya Hamisa Mobetto ni hivyo, kesi ya Tanasha ni hivyo. Kwa hiyo laiti kama kungekuwa hakuna watoto hapo, basi kuna watoto laiti basi mngeweza kuona fighting kila mara. Huyu anasema mbona sasa Diamond kusikia yeye na Wema akatingisha kichwa kukataa. Ehe, kosa ataki. Anyway, huyu anasema only ni bongo eti ma ex bora. What a bunch for losers, badala ya kufanya maendeleo analeta kiki za kijinga na Ona, huyu hapa anasema kwamba Wema saizi nani kamfungua macho, sasa hivi ana time, hana time na shughuli hata akialikwa. Huyu anasema lakini kweli Wema na Diamond best couple haijawahi tokea Tanzania. Huyu anasema ex bora, mbona sasa waliachana ila bongo, afu hiyo ndo siku ilikuwa siku ya kuvishana pete, mbona mambo ya maex tena? Huyu anasema alafu jamaa akupenda kabisa hicho kitu, sema basi tu mwanamke kashachoka hivyo yeye tena arudie jamani kuwa na anyway. Huyu anasema sasa kwa nini Mama Manunu asije ili amfunike yule bibie kutoka Zenji, maana anavyojisogeza sogeza sipati picha vile wangeinuka kwenye tuzo yo ya na hivyo. Wanasema vijembe hakuna sababu hawajazaa. Mondi kichwa ngumu, usipokuwa mkali hata chat support hupati. Kwa ndo hivyo. Nawe pia unafikiri kwamba hawa watu hawana vijembe, hawagombani kwa sababu hakuna watoto ambao Wema Sepetu labda aliondoka nao kwa Diamond Platnumz, kwamba hiyo ndo sababu ambayo inasababisha baby mama za Diamond Platnumz waweze kumpiga vijembe na kuonekana kama hawajaachana vizuri na baby mamas wake? Ama unahisi kuna kitu gani, kulikuwa na bondi gani zaidi kwenye mahusiano ya Wema Sepetu pamoja na Diamond mpaka iwe ni kapo ambayo inapendwa zaidi na ni kapo ambayo haina vijembe vijembe? Comment ni nyingi sana. Hapa anasema Diamond ameumia sana, mfano alimchapa Wema, inamuumiza yeye mwenyewe, maana binti wa watu hana huyo maskini, alishukuru Mungu. Kwa anasema Diamond mwenyewe hayupo kwenye mudi wa maex, wengine wanasema ni kitu ambacho kiliandaliwa. Comment nyingi sana, lakini ngoja nikuachie wewe unayenisikiliza hapa na kutazama. Je, unahisi ni kwa nini Wema Sepetu na Diamond Platnumz imekuwa miongoni mwa couple ama maex bora zaidi na wanaopendwa hata sasa hivi? Yani kwa mfano ndio ikatokea Diamond amerudiana na Wema, basi hii bongo sijui itakuwaje? Uta drop comment yako hapo niambie, je, na wewe ni miongoni mwa ambao mnakubali hii kitu na unahisi ni kwa nini? Drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia.